Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na Wabongo, tuko hapa na wajuaji wa mambo. Wamekuja bwana na kuchukua picha zile ambazo Paula aliweza kuposti siku ya jana akiwa na mtoto wake Princess Amara, na watu wakaanza mchamba Paula. Itikiza Paula aliandika kwamba anamtakia heri mtoto wake na akikuwa awe kichwa na sio mkia. Naona bwana. Sasa watu wakasema kwamba mbona wewe Paula haukuwa kichwa kwa wazazi wako, wewe ulitanga na dunia, yeye atakuwa kichwa, atarithi akili hizo kwa nani? Ila watu sasa hapa watu bwana wamekuja na kuchukua hizo picha na kusema kwamba mtoto wanavyojua kwamba mtoto anavojua kuzibwa, alafu akaweka emoji ya kucheka sana kusema du he. Naona bwana kwamba eti mtoto ni anazibwa kweli kweli, kwa sababu kwamba yani huyo Paula sitaki shule na hakuona mama yake alivyochagua shombe shombe wa kuzaa naye, yeye amekurupuka tu na kwenda kuokota okota. Kwa sababu kwamba wababa bora unawajua au unakurupuka tu, hebu beti kwamba au unakurupuka tu na biti. Akasema kwamba umewaza kama mimi aisee, sema tamaa tu za pesa, angekuwa tu wenda na Jay Melody angezaa katoto safi. Watu jamani, kwa hiyo bwana hawataki watoto weusi. Akasema pia kwamba umewaza kama mimi aisee. Yakaja akasema kwamba kamzalie wewe huyo Jay Melody. Anasema uzao unaandikwa mbinguni, ndio alishaandikiwa atazaa na Umari, baki na maumivu ya moyo wako. Kwa sababu kwamba huyu naye alivyokazana habari za kutelekezwa, itakuwa kashatelekezwa. Anasema kwamba itakuwa ushatelekezwa wewe ukaachwa na katoto keusi kama mkaa. Anasema angekuwa baba bora wasinge zini, angemuoa kabisa. Kwa sababu kwamba wewe unadhani ndoa dili kweli kiazi kabisa. Wangapi wameolewa lakini hawajali watoto wao. Anasema kweli wewe ni kiazi, na hata kama ni mweusi si ni mtoto, au ndio nyie mnaokataa rangi zenu mnajichubua mpaka mnapata kansa, shenzi nyie. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba washenze tu hawa. Kuna wanaume wazuri gani wanaotaka kuhudumia wanawake wakati wao wenyewe wanataka kulelewa. Yakaja akasema kwamba kama ulivyokosa akili. Anasema kwamba unakomaza shingo litoto tahila wewe. Yakasema kwamba kiukweli tu mimi watoto weusi hawakai kwenye baby shower, kwamba hawakai kwenye baby shower. Yani kiukweli kwangu mimi hapana. So huyu hapa anasema eti kwamba yeye watoto weusi hapana kwa kweli. Huyu akasema kwamba wewe ushazaa au bado? Kwa sababu kwamba huyu akasema kwamba wewe ni muuaji kenge wewe, na Mungu atakupa mtoto mweusi zaidi ya chungu. Anasema kwamba pokea laana hiyo. Kwa sababu kwamba maneno mengine tumuogopeni Mungu jamani, ndiyo kamuumba hivyo. Anasema sio kosa la Paula wala la Marioo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje unyayo sasa kama anaishi vijijini. Huyu akaja akasema kwamba wakimtukana mwanao uliyemposti kwenye akaunti yako utalalamika. Chunga sana kauli yako, mwanamke mtu mzima, hovyo kabisa. Angalia mwanao ako kwenye mazingira ya hovyo na huku upo unaponda mtoto wa Paula. Aibu. Huyu akaja akasema pia kwamba katoto katakuwa kamechukua sura ya baba yake kabisa aka. Yakasema kwamba kweli kabisa angekuwa mama yake wangekuwa tayari wameshatuonesha.
Sasa wanasubiri sana, sasa wanasubiri sura idevelop sijui. Huyu akaja akasema eti sura idevelop. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba nimesoma comment zote, asilimia kubwa wanasema mtoto mara mbaya mara sijui nini. Ni wanaosema mtoto mara mbaya mara sijui nini, asilimia kubwa ni wanawake. Tena wana vizazi vya kupata watoto, ila kama hauna kizazi au hamna mtoto, Mungu awasamehe tu. Yakasema pia kwamba hamjaoneshwa sura, maneno yanawatoka tu kama mlishawahi kuumba hivi. Anasema mlitaka kama huyu kwamba malaika kama huyu namtoleaje maneno makali hivyo jamani. Yakaja akasema kwamba bora mumuoneshe sura, anaonekana ni mbaya sana. Yakaja akasema pia kwamba anyway ni mweusi mno, mtu asiguse comment yangu. Kwa sababu kwamba itakuwa kufanana na baba yake. Kwa sababu kwamba huyu mtoto atafanyiwa birthday. Kwamba huyu mtoto atafanyiwa birthday hadi mtu aseme it's enough. Huyu akaja akasema pia kwamba hata akifanana na baba yake, kuna ubaya gani jamani? Mlitaka afanane na baba zenu ama nini? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hakajafata hata ushombeshombe wa babu yake. Akasema pia kwamba hivi hizi comment Paula akisoma anajisikiaje? Au mastaa hawanaga mioyo jamani nini? Aishazoea. Walishaona ni kawaida tu. Baadhi anawajibu, baadhi anawaacha wanabonga bonga, au sio?
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.